Afrika wengi sana macho yetu yalikuwa ni kwenye TV kwa ajili ya kuangalia je, ni msanii gani kutoka Afrika anaweza akaondoka na tuzo ya Grammy kwa siku ya jana. Lakini nikuambie tu kwamba moja kati ya masikitiko ambayo watu wengi wako nayo ni baada ya Davido kutoka Nigeria kukosa kabisa tuzo ya Grammy baada ya kuwa na vipengele vitatu kwenye category tofauti tofauti kwenye tuzo hizo. Na nikwambie tu kwamba I mean, Davido alikuwa anawania katika vipengele hivi hapa: Best Global Music Album, albamu yake ya Timeless, Best Global Music Performance, ngoma yake ya Feel pamoja na Unavailable na Best African Music Performance. So far mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Davido hajaweza kuondoka na tuzo hata moja, lakini sio yeye peke yake, ni kwamba hata Burna Boy amekosa vipengele vinne vyote vya Grammy, na ambapo Burna Boy alikuwa akiwania vipengele hivi hapa: Best Global Music Album, ngoma inakwenda kwa jina la I Told Them, ambapo humo ndani I think uko J Cole. Best Africa Music Performance ambapo ngoma inakwenda kwa jina la City Boys, Best Global Music Performance ngoma inakwenda kwa jina la Alone na Best Melodic Rap Performance ngoma inakwenda kwa jina la Sitting on Top of the World. Burna Boy naye bana hajaweza kupata tuzo yoyote, lakini Afrika imewakilishwa na Tyla na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina